Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa kullu alhamdi daiman lillah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa mustafana Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Wulida alhuda falkainatu dhiya'u wa famu zamani tabassumun wa thana'u الروح والملأ الملائك حوله للدين والدنيا به بشراء. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, ulimwengu umecheka kwa nuru kutuenea. Kongowea inacheka, inachekeshwa na kuzaliwa kwa Mtume,
1000 huku 1000 huku. Ziko.
inafurahishwa kwa sababu amedhihiri Mtume. Zitie mfukoni sawa.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Kiasi hichi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko katika vipenzi wa Mtume. Tusingekusanyika hapa ila mioyo yetu imebeba mapenzi ya Bwana Muhammad. Kuna watu wameacha majumba yao, kuna watu wametoka Dar es Salaam, kuna watu wametoka Uganda, Burundi, Kigali, Bujumbura, wako hapa si kwa ajili ya lingine, kwa ajili ya Mtume Muhammad. Kuna watu wana wiki nzima Kongowea wasubiri lini yatakuwa maulidi. Ikiwa si mapenzi ni nini? Ikiwa si imani ni kitu gani? Ikiwa si dalili ya kuingia peponi ni wapi? Kuna watu wanachukua livu rasmi kuja kusoma wakad ana lilqalami, ikiwa si mahaba nini? Kwa hivyo ayuha sada, mikusanyiko kama hii tunapohudhuria tukakaa namna hii, ina maana tuko katika raudha min riyadhil janna, tuko katika bustani miongoni mwa bustani ya pepo, na huu msikiti waitwa Masjidu Raudha. Kwa hivyo tuko katika raudha min riyadhil janna. Kabla sijamkaribisha nimpendaye, nakumbuka siku moja nilikuwa nimekwenda Madinatul Munawwara. Nilipofika Madinatul Munawwara nikaona ajabu. Ajabu yenyewe ni kwamba watu wanang'ang'ania kuswali kwenye raudha ya Mtume. Mwingine asoma msahafu, mwingine aswali. Likanishangaza mno. Peponi waswali nini wewe? Uko peponi waswali? Uko peponi wang'ana kusoma Qur'ani? Wewe pale ni kuingia ukatamata, ukamfikiria Mungu na kudra zake, ukamfikiria Mtume. Haina haja kusongamana kwa sababu katika raudha min riyadhil janna. Kwa hivyo tunapokuwa na Mtume wataona kuna sakina, kuna utulivu, kuna amani katika mioyo yetu kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sitaki kuzungumza leo kwa sababu mimi nazungumza mwanisikia, ila tu nitamuinua mmoja katika ndugu yangu kipenzi changu Ustadh Said Ali Hassan hafizahullahu wa raa. Mkimwona yeye mtakuwa mwaniona mimi. Tumefanana mimi na yeye na Ustadh Badru, ndugu moja, tumbo moja, baba moja, mama moja, kwa sababu hakuna wanaharamu wa elimu. Wanaharamu wana sababu za kusema, lakini elimu mwalimu ni yule yule na ni yule yule. Kwa hivyo baba moja, mama moja, ndugu moja. Tukaeni tutulie, ili Ustadh Said uje tupatie maneno ambayo kwamba umma huu ukiondoka hapa utakuwa una furaha, umebadilika maisha yao. Yale maneno yanatembea katika masikio yao muda wa mwaka mzima. Wanasema nani alizungumza? Alikuwa ni Ustadh Shabani, alikuwa amevaa miwani siku ile au sie?
Tambia la si ni mwingine ambao kwamba aliwapa maneno ya kuwabadilisha fikra yao, maisha yao, mwondoko wao, mielekeo yao. Tafadhali Ustadh Said Ali Hassan, hapa niliposimama mimi na kipaza cha sauti hicho kichukue ili uweze kuwahutubia umma.
لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي، لا إله إلا الله قبل كل شيء، لا إله إلا الله بعد كل شيء، لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء، لا إله إلا الله نستغفر الله، لا إله إلا الله ونتوب إلى الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. السادة الحاضرون، أحييكم جميعا بتحية الإسلام من عند الملك العلام، قائلا لكل الأنام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على هذا الاجتماع، ونسأل الله سبحانه أن يحصل فيه الانتفاع. Nimechaguliwa niwe ndiyo mzungumzaji katika hadhara hii, pamoja na unyonge wangu na udhaifu wangu na uchache wa ilmu yangu, lakini husnu dhann kwa ndugu yangu ambaye kama mlivyosikia hapa ameitaja nasaba, nasaba ambayo kwamba la raiba fihi, haina tatizo wala haina mushkil, nayo ni annasabu alilmi, nasaba ya kiilmu ambayo mimi na yeye na al-akh al-ustadh Badr na wengine tumepiga magoti mahala pamoja kwa shekhe letu al-Allama Sayyid Muhammad al-Bidh na shekhe letu al-Allama Sayyid Ahmad Ahmad Badawi, tukateka katika visima viwili hivi, tukanwa maji ambayo ndio haya munaoyaona, ahla min al-asal, yaliokuwa tamu kushinda asali. Ya kuzungumzwa ni mengi, lakini udhuruni fil bidaya qabla nihaya. Naomba kabla siyafanya chochote munipe udhuru kidogo, kwa sababu nina kasida, wa hiya qasidatun bikrun. Kasida yenyewe ni bikra, ndio nyinyi mwanzo mwaisikia kasida hiyo, nayo ni kuhusu maulid. Napenda katika hadhara nzito kama hii, hadhara kubwa kama hii, niitoe kasida hiyo, kisha baadaye nizungumze yale ambayo Mola Subhana ataniwafikia kuyazungumza katika hadhara tukufu kama hii. Kasida yenyewe ni kuhusu hadharati zetu hizi tukufu za maulid, ambazo sisi tuna imani na tuna yakini kwamba ni hadhara njema na ni hadhara za kheri. Na wengine ambao labda hawaamini kama tunavyoamini, faliadhuruna, na watusamehe, na sisi pia tuwasamehe, tusiwaingilie na sisi wasituingilie. Kasida yasema: innal mawalida tanshuru al-anwara وينال حاضرها بها استبشارا. إن الموالد مسلك نحو المديح لأحمد فاتبع به الأبرار، فاحضر مجالسها وشيد أمرها لتنال إن صح المنى أوطارا. أدب وأخلاق ونصح في فناها للذي ألقى لها استحضارا، والكل صاح على النبي مسلم بعد الصلاة عليه ذاك مرارا. وإذا الموالد لم تغيرنا ولم نهجر بها الآثام والأوزار، وإذا الموالد لم تهذبنا بأخلاق النبي ولم نكن أطهارا، وإذا الموالد لم تنورنا وكنا خارجين عن الهدى أشرارا، وإذا الموالد لم يكن فيها الورى يحيون السيرة من أتى مختارا، وإذا الموالد صار فيها من أتاها لاهيا لا يعرف استغفارا، وإذا الموالد لم تزك نفوسنا بل كان نهج الظالمين مسارا، وإذا الموالد لم تزودنا التقى بل كان يؤتى عادة وشعارا. قل لي أخي ماذا تفيد وما الذي يرجى وهل نلقى لها استبصارا؟ قل لي وأفصح في الجواب ولا تخف سهم العدا وأت الجواب جهارا. لتكن موالدنا سبيلا للتقى نبني بها عزا وننفي العار، لتكن موالدنا رموزا للسنا نحيي بها البلدان والأمصار، لتكن موالدنا مجالا للتناصح والتآخي نقتفي الأخيار، لتكن موالدنا منارا يهتدي منه الجهول وكل من قد حار، لتكن موالدنا موائد من أتى فيها الشهي من المطاعم دارا، لتكن موالدنا مجالس حكمة لا سب ولا شتم ولا استقذارا، لتكن موالدنا كما كانت لدى أسلافنا ترفع لنا الأقدار، لتكن موالدنا الخشوع فإننا بخشوعنا نرضي النبي المختار، لتكن موالدنا هداية زائغ خطب وتزكية وقل أذكار. فإذا حوت هذه الصفات موالد تنزع وتمح الغل والأقذار، وإذا صفت فيها النوايا فالجزاء من ربنا نلقى بذاك قرارا. هذه نصيحتي التي قدمتها أنهيت منها يا أخي مشوارا. أيها السادة الكرام، Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mola alimwambia fil kitab al-aziz, wa rafa'na laka dhikrak. Mtume alayhi salatu wassalam kwa kuambiwa maneno haya na wasomi wa balagha, wasomi wa lugha, waelewa yale maneno kaifa yu'ta bih hatta yakuna fasihan balighan. Warafa'na lak, warafa'na lak, tumeinua kwa ajili yako, kabla an yadhkura almarfu', kabla ya kutajwa hicho kilichoinuliwa. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam aambiwa lak, kwa ajili yako. Sasa kilichoinuliwa ni Mola subhanahu wa ta'ala ni nini? Qadrak wa rafa'na laka dhikrak, utajo wako tumeuinua na tumeuinua kwa ajili yako. Mola subhanahu amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Idhan فالنبي صلى الله عليه وسلم مرفوع ذكره، والنبي صلى الله عليه وسلم مرفوع قدره، والنبي صلى الله عليه وسلم مرفوعة رتبته marfu'atun darajatuhu. Mtume tayari ashainuliwa na alomuinua ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunapofanya haya ni kutaka kupata baraka za Mtume sallallahu alayhi wasallama, sio kwamba tumuinua Mtume, la. Mtume ashainuliwa ni Mola Subhanahu. Sheikh Yusuf ibn Ismail an-Nabhani katika kitabu chake Taibatul Gharra fi madh Sayyid al-Anbiya asema: laisa yadri qadra al-habibi siwa Allahi famadha taquluhu al-fusaha'u ma bitatwili madhihi yantahi al-fadlu faqassir au qul bihi ma tasha'u. Laisa yadri qadra al-habibi siwa Allah, hakuna mwenye kujua cheo cha mtume, hakuna mwenye kujua daraja ya mtume siwa Allah, asokuwa Mwenyezi Mungu. Famadha taquluhu alfusaha, hawa mafasaha, hawa makhatibu, hawa mashekhe, hawa muallifina wasema nini basi kwa mtume ambao kwamba hawamjui daraja yake? Wanalolisema ni hili. Yule mwingine aliandika kasida na ikawa matlaa ni mzuri, akasema: ma in madahtu Muhammadan biqasidati lakin madahtu qasidati bi Muhammadin. Ma in madahtu Muhammadan, sikumsifu Muhammad biqasidati, kwa kasida yangu. Muhammad ashasifiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakin madahtu qasidati, lakini hii kasida yangu ndio nimesifu bi Muhammadin, kwa sababu ya mtumikia Muhammad. Sisi ndio tupata daraja tukikusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kwamba mtume sisi ndio tumuinua daraja. Warafa'na laka dhikrak, mtume huyu ambaye kwamba ni marfuu. Na wenye dahau naomba mnisikilize kwa makini hapa. Umma wake Mola Subhanahu wa Ta'ala vile vile akaupa sifa ya raf'i. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsah Allahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu yarfa' Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Shuf, al-umma kadhalika hiya marfu'a wa qad rufi'at li ajli an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ya ayuha alladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis, mkiambiwa katika majalis toeni nafasi fafsahu. Wa idha qila inshuzu, mkiambiwa inukani fanshuzu. Yarfa Allahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu wale walioamini katika nyinyi atawainua. Kwa hiyo ahlul imani ni marfu'un darajatuhum, daraja zao Mola Subhanahu ameziinua. Na yule alomfuata ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni marfu'un dhikruhu. Idhan fahadhihi al-ummatu ma'tufatun ala an-nabiy al-marfu'i wal-ma'tufu ala al-marfu'i wal-ma'tufu ala al-marfu'i marfu'. Tumeutufishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwamba ni ma'tuf, mtume ambaye kwamba ni marfu', na sisi tumekuwa ni marfu'. Na ndio lile la Al-Busiri aliposema bushra lana ummat al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami ar-rusuli kunna akrama al-umami. Ayuha al-mustami'una al-kiram, ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni ummatun marfu'a, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ameuinua umma huu kwa sababu ya mtume ambaye kwamba ni marfu'. Masahaba walikuwa hivyo, kanu marfu'ina li'annahum ma'tufuna 'ala al-marfu', wattabi'una kanu marfu'ina li'annahum kanu ma'tufina 'ala al-marfu', والأئمة كانوا مرفوعين لأنهم كانوا معطوفين على المرفوع. ولكن كما جاء في القرآن الكريم فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Leo umma wa Kiislamu مع الأسف umekuwa ni maatufun ala almarfu'i, والمعطوف على المرفوع مجرور. Tuangalieni hapa maashara almuslimin, ummatun utifat ala rasulillah lakinaha ma'tufatun ala almarfu' وتغير الإعراب وتغير الحكم فصار المعطوف على المرفوع مجرورا. المعطوف على المرفوع صار مجرورا. لماذا؟ Leo tuangalie kaifa taishu al-ummatu al-islamiyya. Pengine mtastajabu, nakwambia nenda hao nisikizeni kwa makini. Kwa nini tusifu umma kwamba ni majrura? Naam, wa alamatu jarriha suu akhlaqiha, wa alamatu jarriha kathratu alhasad fiha, wa alamatu jarriha tafashi aljahl fiha. Hadhihi kulluha alamatun tadullu ala anna al-ummata al'ana majrura. وفيه أسف، أمة عطفت على النبي المرفوع كيف صارت الآن مجرورة. Ukiangalia umma wa Kiislamu una takhalluf katika majalu la ilm, umma wa Kiislamu una takhalluf katika akhlaq, umma wa Kiislamu una takhalluf katika tarbia. Utifat ala almarfu' lakinaha asbahat majrura, walma'tufu ala almarfu'i majrur. Ni ajabu kubwa. Maashara almuslimin, huyu mtume ambao kwamba tumkusanyikia, huyu mtume ambao kwamba tumfurahikia, amekuja na mambo matukufu, amekuja na khaira dunia wal akhirah. Yule Michael Hart ambaye wengi twajua kwamba alichagua watumia bora, lakini la maajabu ni kwamba kabla ya wiki mbili tulikuwa Abu Dhabi pamoja na Al-Habib Ali Al-Jufri ambaye kabla ya wiki tulikuwa naye hapa, tukawa katika hadhara ya Maulid, akazungumza mmoja kwa amri Al-Habib Ali Zainul Abidin katika hadhara, akamzungumzia huyu Michael Hart na wale watumia bora, akasema huyu kwanza alichagua watu 3,000 waliokuwa ubora katika ulimwengu akawakusanya, kisha katika wale 3,000 akachagua 1,000, kisha katika wale 1,000 ndio akachagua 100. Katika hao 100 akamtanguliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Michael Hart ambaye ni alimun min ulamai al-fadha al-amriki, wanachuoni katika wanaozuoni wa fadha wa Yanga wa Kiamerika, aandika watu 3,000 bora, kisha achagua katika 3,000 achagua 1,000, kisha katika 1,000 achagua 100, kisha katika 100 amchagua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amfanya awe ndio wa kwanza katika watumia bora. Alimun amriki min ulamai hayati al-fadha. Kwa nini alimchagua Mtume Muhammad? Limadha kana minhu hadha al-ikhtiyar? Michael Hart asema laqad ja'altu Muhammadan fi awwali hadhihi al-qa'imati wala'allahu an yandahisha al-kathiruna min hadha al-ikhtiyar. Muhammad nimemchagua, nimemfanya ndio wa kwanza katika listi hii, katika kaima hii. Pengine kuna wengi watastaajabu kwa nini awe ni Muhammad. Akisema sababu ya kumchagua, lianna Muhammadan huwa ar-rajulu al-awwal alladhi najaha najahan mutlaqa fi al-mustawa ad-dini wad-dunyawi. Muhammad ndiyo mtu wa kwanza aliofaulu katika mustawa wa kidini na mustawa wa kidunia. Hakufaulu kidini kututia msikitini, la, amefaulu kabla ya kututia msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametujenga tukitaka kuingia msikitini tuwe namna gani. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam amekuja na taalim, Mtume amekuja na tarbia. Leo bilikhtisari tuliangalia suala la tarbia. Walimu tuko hapa, wazazi tuko hapa, tuangalie at-tarbiyatu al-islamiyya fil buyutat, at-tarbiyatu al-islamiyya fil mujtamaat. Tarbia ya Kiislamu leo iko wapi? Tuangalie banati zetu fi shawari, tuangalie banati zetu fi madaris, tuangalie banati zetu fi albasat, tuangalie, tuangalie, tuangalie aina tarbiyatu fihinna. Mtume huyu kama tutamsifu ikawa saa kwa saa tumsifu, lakini tarbia zikawa ziko namna hii, mtume itakuwa bado hajaridhishwa ni hali zetu, hajaridhishwa ni maweko yetu. Napenda kuishiria kitu kimoja katika tarbia, kitu ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amekitaja katika Qur'an, katika suratu Al Imran alipomwelezea Nana Maryam ambaye ndiyo mwanamke peke yake aliyotajwa ndani ya Qur'ani. Nana Maryam, Mola Subhanahu wa Ta'ala Saraha bidhikri ismiha fi alquran alkarim takriban mara akthar min 30 marra au bitahdidi fi 34 maratan. Nana Maryam ametajwa ndani ya Qur'ani. Nana Maryam huyu tumwangalie ni nani aliosimama kumlea. Qur'ani yatuambia bikulli sarahatin, wakaffalaha Zakaria kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ya rijal at-tarbiya ayuha almurabbuna istami'u ila hadhihi alqissa. Sayyiduna Zakaria ndiyo alomlea Nana Maryam, wakafalaha Zakaria. Katika malezi aliyosimama nayo, katika tarbia ambayo kwamba Sayyiduna Zakaria alimpa Nana Maryam, Qur'ani yatuambia kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Sayyiduna Zakaria kula akiingia katika mihrabi ya Nana Maryam, yani alimweka mahala faragha, hakuna yoyote ambayo kwamba aweza kufika mahala kama pale. Sasa yeye mwenye kumsimamia, yeye mwenye kumlea, kula anapoingia humuona na chakula. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qal, Sayyidina Zakaria husema ya Maryam anna laki hadha, Maryam, chakula hiki chatoka wapi? Hapa maashira almuslimin, ayuha alaba, ayuha almuallimun, ni mahallun nahtaju fihi ila waqfatin taamuliyatin. Ya Maryamu anna laki hadha. Mababa ndani ya majumba, tuiangalieni tarbia. Tena tarbia kwa binti ambao kwamba ilikuwa hatoki ndani ya nyumba, lakini baba au mlezi wake akiona mabadiliko humuuliza anna laki hadha. Leo sisi ambao kwamba banati zetu hawakai ndani ya nyumba, yule ilikuwa hatoki ndani kwenda nje, banati zetu sisi hawakai ndani, saa zote wako nje, saa zote wako barabarani, saa zote wamekwenda huku, wamekwenda kule, wamekwenda kule. Leo muona binti yako amevaa baya rangi fulani, kesho amekuvalia baya rangi fulani, kesho ana simu, we baba hujaota kuipata simu kama hiyo. Je, kama mzazi, kama mfuasi Mtume Muhammad, kama unaohudhuria katika maulidi kwa madai kwamba wampenda, na si madai, tumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suala hili la tarbia tumelipa uzito gani? Banati zetu tumewaangalia namna gani? Leo banati waliosulihia mno ni wale ambao kwamba pengine wako pale katika maulidi, lakini tangu mwanzo wa maulidi mpaka mwisho wa kumswalia Mtume ni yeye na sunflower, sunflower na yeye, kesho mpaka Ustadhi Shabani afanye kazi kutafuta lori la manispaa kuja kuondosha taka za pale. Tena hao ndio mawalii katika wao. Ama wengine wa social nyingine ni kusengenya na kusema hili na kuandika message na kufanya hili na lile na lile na lile na lile. Sasa hali kama hii, maashara almuslimina, twenda wapi? Tuiangalie tarbia, tuiangalie Qur'ani. Ukimwangalia na Maryam ndio huyo, ukimwangalia Luqmani naye kwa kijana chake ana dori kubwa kabisa. Kwa hiyo maulidi haya, maashara almuslimin, litakun mawaliduna sabila lituqa, maulidi yatakawe ni ndia kutupeleka kwenye takwa, maulidi iwe ni ndia kutupeleka katika tarbia, maulidi iwe ni ndia kutupeleka kubadilisha ahwali zetu katika mujtamaat. Leo umehudhuria katika maulidi, umesikia mtume alikuwa kadhaa, mtume alikuwa kadhaa, ukitoka lazima uwe na mabadiliko. Abdallah bin Umar, sahaba maarufu ajulikana, alikuwa na kijana chake kwa jina aitwa Bilal. Bilal ibn Abdallah ibn Umar ibn al-Khattab. Bilali kama huyu, siku moja sana Abdallah bin Umar alimtolea hadithi mtume ya kijana chake, hadithi ya mtume, amwambia mtume asema, idhanu linnisa billaili ila almasajid, usiku wanawake wapeni ruhusa waende msikitini. Bilali huyu akamwambia baba yake Abdallah bin Umar, wallahi la na'dhanu lahunna, hatuwapi idhni. Abdallah bin Umar akamwambia, aqulu laka qala Rasulullah, nakwambia mtume amesema, wanaambia wallahi hatuwapi idhni. Abdallah bin Umar akaapa kutozungumza na kijana chake yule. Basi Ad-Doktor Aidh al-Qarni katika kuzungumzia kisa hiki akwambia mpaka alikufa kijana yule alikataa kuzungumza naye kwa sababu aliambiwa mtume amesema fanya kadhaa, yasema tutafanya kadhaa. Leo wazee wenye kukasirika kwa ajili ya hali kama hii Mtume amesema, kijana amekwenda kinyume ukakasirika. Wazee sampuli hiyo wako wapi? Wapenzi wa Mtume namna hiyo wako wapi? Leo mzee yuko tayari kukasirika ikiwa kijana amemharibia kazi yake, kijana amemharibia mali zake, utamwona mzee yule uko tayari kukasirika, ghalbana asifa. Lakini kijana akiharibu dini, kijana akienda kinyume na maongozi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yubali, mzee yule utamwona habari hana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam tutazidisha mahaba yetu kwake ikiwa nutabiqu siratahu fi waqi'ina, sera yake ikiwa tutaitabikisha katika maisha yetu, sera yake tutaitabikisha katika majumba yetu, sera yake tutaitabikisha katika madarisi zetu. Hapo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama atatupenda na itakuwa ni wafuasi wa kweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maashara almuslimin, kama nilivyoashiria, si kwamba labda ni mzungumzaji au nina ujuzi, ni Ustadhi Shaabani kwa mahaba yake amenitaka nizungumze, nimezungumza haya mbele ya wajuzi, mbele ya mashekhe, mbele ya masharifu, mbele yenye kuelewa zaidi. Tunaye Raisul Burda mzee wetu hapa, Sheikh Salim bin Ahmed bin Tayyib Jabir. Vile vile nimesimama mbele ya babangu alwalida Sheikh Ali Hassan. Ilikuwa sio kusimama mbele ya Sheikh Salim Rais Majalis al-Burda, mbele ya mzazi wangu alwalida Sheikh Ali Hassan, lakini Alustadhi Shabani siseme ameniomba, ameniamrisha, imebidi kwa ule udugu nizungumze. Kama nimepata nataraji dua zenu, kama nimekosea naomba msamaha wenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ibarik, Allah ibarik, Allah ibarik.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Hii khutba haitaki sherehe wala haitaki lolote, ila nimekumbuka siku moja ndugu yangu Mzee Said amezungumza kuhusu tarbia, malezi. Siku moja alikuwa anasoma kitabu cha mtu wa elimu nafsi, akasema angalia sisi huku, sisi hata ile toni yetu ya malezi tofauti, ile sauti sisi hulea kwa sauti kali, wewe kuja hapa, wewe ondoka, yatili malezi. Wale ambao kwamba sisi hata mwanae umuita pole, come here, yani kuja kuja karibu, ulikuwa taka nini? Unaona sisi kuja, kanyaga mahali na kanyaga, simama. Hata ile toni yetu pia utakuta ina ghilza, ina uzito katika malezi. Tunapoona wale wasiokuwa sisi, angalia wazungu, ule amelelewa kizungu, alelewa Kiislamu pole pole, akimkanyaga mwenzake amuombe msamaha, ule akimkanyaga ambio kikanyaga kichwa kanyaga na mguu, kwa sababu ile toni yetu pia na matatizo. Nimalizeni kwa mfano, askari wa Tanzania na askari wa Kenya wana tofauti gani? Na wote ni askari. Ule wa Tanzania, naomba kibali chako, naomba kukushika, naomba kukushtaki, naomba kukupeleka kotini. Haya, njoo huyu wetu, ingia, kanyaga, chuchumaa, shika masikio, kimbia. Unaona ile kwamba yale maadili, kazi ni ile ile, na kazi aifanya huyo ndio aifanya huyo, huyo kakosa maadili. Hata ile toni ile ya malezi tena tofauti. Sitaki kutia sherehe, nitaingia katika elimu nafsi, tutakesha hapa. Tunawashukuru mliohudhuria. Ninaomba ndugu yangu mzee wangu Saidi Hemed anipe nafasi na mimi ya kumshukuru yeye. Unajua mara nyingi yeye hushukuru, hashukuriwi. Sasa ikiwa hashukuriwi huwa hajui kazi yake. Kwa hivyo atupe nafasi na sisi tumshukuru kama anavyoshukuru wengine mara nyingi, kwa sababu na yeye pia tumshukuru kwa kazi yake. Amekuja mapema akakaa kwenye kiti kabla ya wote. Mungu amjaze kheri, Mungu amzidishie, Mungu ampe noti zaidi, azidi kututuza, na hizo leo nazo mkononi asirudi nazo, azibakishe hapa hapa insha Allah taala, kwa sababu zimekuja kwa kazi hii. Na nyote mliohudhuria, vipenzi wangu mliohudhuria mbalimbali, ambao kwamba mko hapa, siwezi kuwataja nyote kwa majina kwa sababu itafika usiku au asubuhi. Kuna mzee wangu, nyote mliohudhuria nawashukuru sana sana, mkiwa nyote ni vipenzi wangu na wazee wangu, wanavyuoni wangu, masharifu wangu, mliotoka sehemu mbalimbali, nyote Mwenyezi Mungu awajaze kheri inshallah taala. Mwenyezi Mungu abarikie hatua zenu, Mwenyezi Mungu ape kila la kheri, Mwenyezi Mungu pale mlipotoa, Mwenyezi Mungu ajalie zaidi na zaidi. Kuna watu maulidi yakifika huniuliza mimi, ustadhi, hutaki mchele?
Tena nasema sitaki ule mchele kitumbo, nitaka mchele wa juu. Uone kwamba jeuri kama hii na maana na watu wenye kutoa. Mwenyezi Mungu abakishe inshallah. Ndio kaona Kadiria hatuli kitumbo maulidini, hula ile kina premium na kina Sunrise, kwa sababu na watu wenye senti ambao kwamba wampenda Mtume. Mwenyezi Mungu abarikie senti zao. Mwenyezi Mungu ajazi kheri ya Rabbi. Mwenyezi Mungu ape kila kheri. Mbali ambao kwamba waliohudhuria kuniunga Mwenyezi Mungu ya Rabbi, unyote bila kuwataja mmoja mmoja, nyote nawaombea Mwenyezi Mungu na washukuru Mwenyezi Mungu nyote awajazi kheri. Waliotoka Tanzania ndugu zangu, nyote mlokuja basi nzima, Mwenyezi Mungu awape kabuli, awarudishe salama salimini majumbani mwenu. Wakati umekwenda, palipobakia tusomeni dua inshallah. Wagonjwa Mungu awaafu, wasiokuwa na kazi Mungu ape halali, walionayo Mungu awabarikie. Mwenye mke mmoja Mwenyezi Mungu ambarikie. Siwezi kusema wa pili, pengine henda mke wangu amkuja maulidini kama matatizo. Kwa hivyo mwenye mmoja Mungu ambarikie, siwezi kuongeza wa pili leo. Kwa hivyo tutasoma dua na Mwenyezi Mungu inshallah taala haja zetu zote Mwenyezi Mungu atukidhie. Na hana ambayo kwamba hana owe, mwenye mmoja abarikiwe kwa leo inshallah. Atakayosoma dua ni Sheikh Fadhil Abbas ambaye kwamba ni muassis wa msikiti wetu huu, yeye ndiye ambaye kwamba ataisoma dua. Tunyosheni mikono tuipate alqabul, na kwa ruhusa ya Alhabibu Haidar yuko hapa sahibul maqam, yeye ametoa ruhusa, ameshiria kwamba Sheikh Fadhil asome dua, yeye ndio sahibul maqam bali ya baba yake. Fatafadhal Sheikh Fadhil.
صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا حبيب غايته، وتتقبل منا ما تحركنا فيه منك، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب منه، وفي طرائق اتباعه منه، ولحقائق وحقه منه، ولعهدك من الحق. اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك الخاصة وظنون جميلة هي وسيلتنا إليك، فلا آمنا بك وبرسولك وما جاء من الدين، وتوجهنا إليك مستشفعين أن تقبل المذنب منا والمسيء والسائل بما والمؤمل بما، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووالاه وظهر وعما ببركته وشرف وجهته أولادنا وأهل قطرنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين في جميع الجهات، وأدم رعاية الدين القويم في جميع الأقطار ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها، واكشف اللهم كربة واقض دين المدين واغفر للمدين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك أجمعين، واكفي شر المعاندين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع نواحي، وأيدهم بالتأييد من عندك ونصر على المعاند من المنافقين، واجعلنا يا ربي في حسن حصين، واجعلنا يا ربي في الحسن، واجعلنا يا ربي في الحسن وفي الحرز المكين من الذنوب، وأدم في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا واختم لنا منك بخير، وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Wasalamun ala.